Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kushiriki ibada hii ambayo imepita, ibada ya sifa. Sasa nilikuwa nawaonea huruma ambao wanafanana na mimi Mama Mbwiro, walikuwa wanapenda kuja kucheza hapa. Sasa hapa palikuwa na nguvu sana, nikawa naona wanacheza kwenye viti. Sasa wakati mwingine we jitose tu, njoo jichanganye hapa, utakaa nyuma ya wale wanaoweza. Amen. Msiogope, njooni mcheze hapa. We cheza tu, ili kanisa la baba yenu lina uhuru wote, fanya kitu chochote. Tena huwa nawakaribisha hata kuhudumu huduma mbalimbali hapa. Njoo ukisikia moyoni, njoo, anakupa nafasi, unafanya mazoezi. Mungu awabariki sana. Wakati huu nitamkaribisha mchungaji wetu mzuri, mchungaji msaidizi, atakwenda kutuhudumia siku ya leo. Piga makofi kwa Yesu.
Tumshangilie Yesu kwa ajili ya mama yetu. Amen. Basi siku ya leo tunao ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha somo tumesema kushinda vikwazo. Kushinda vikwazo. Na tutaenda kuangalia kile kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 34. Biblia inasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ya ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu. Naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kuona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi na mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokuzongazonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. 34 Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda vikwazo. Kwenye hadithi hii tuna namba moja, tunaona msafara wa Yesu Kristo alipokuwa ng'ambo ya mto. Ameenda huko, amefanya huduma. Kwenye hii sura ya 5 ukifuatilia, kuna watu kama watatu wanaosemwa kwa ukaribu zaidi. Namba moja, anasemwa yule Mgerasi aliyeponywa na mapepo, majeshi ya pepo wengi, akaponywa. Na mtu wa pili anayeonekana hapa ni ule mstari wa 21 tulioanza nao kusoma, yule mkuu wa Yule mkuu wa sinagogi anaitwa Yairo, ni mkuu wa sinagogi, ni mtu mwenye heshima zake, ni mtu mwenye cheo chake. Huyo ni mtu wa pili. Lakini mtu wa tatu tunayemwona ni huyu mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hadithi hii kwa ujumla tunayemwona kwenye maandiko ya somo mstari wa 21 na 34, tunamuona Yairo, tunamuona yule mwanamke wa kutoka damu miaka 12, tunamuona Yesu Kristo na tunawaona makutano waliokuwa wanamfata Yesu na kumsikiliza juu ya habari za ufalme aliyokuwa akieleza. Tunaona huyu mwanamke katika safari hii anaingilia katikati ya mkutano. Yaani mkuu wa wilaya apite hapo na msafara wake, halafu wewe uingie uvamie huo msafara, ni ngumu sana na unaweza ukakamatwa. Tunachokiona kwa huyu mwanamke, hakuangalia ukubwa, cheo, ukuu wa yule Yairo kwamba hapa ninaingia kusimamisha msafara, hakuangalia kile. Na pia kingine ninachokiona, kina Petro walikuwa ni watu wababe. Kama leo kuna mitume na manabii, kuna walinzi. Kama hapa nilipo nimesimama na ubiri, huku wawepo watu wananilinda, alafu wewe utoke huko, kabla hujanifikia mimi tayari umeshashambuliwa na hawa watu. Sasa kina Petro walikuwepo hapo, na huyu Yairo naye alikuwa na watu wake wakubwa. Sasa mwanamke anapenya, tunaona ujasiri wa huyu mwanamke kupenya katikati ya huu mkutano na kwenda kumfata mahali Yesu alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa tunachokiona ni kwamba tunatakiwa kuelekeza imani zetu, imani yako elekeza mahali palipo salama, mahali palipo sahihi. Usimwangalie mwanadamu wala usiangalie shida yako kwamba nimeteswa kwa muda mwingi, nimehangaika kwa muda mrefu. Kinachotakiwa wewe kuangalia ni juu ya uponyaji wako kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Elekeza imani yako mbele za Yesu hata asubuhi ya leo. Imani yako elekeza kwa Yesu. Ni nini kinachokusumbua? Yumkini unaweza ukasema mimi shida yangu sio kama ya huyu mwanamke, shida yangu sio kama ya Yairo, lakini kuna jambo ambalo unatamani Yesu akutane na wewe. Kuna jambo ambalo unalipitia kwa akili, kwa nguvu zako huliwezi. Unatamani useme, Yesu, ninaomba unishike, ninaomba univushe. Elekeza imani yako mbele za Yesu asubuhi ya leo. Yupo hapa, atakutana na wewe. Haleluya.